Sahi Ruto ako na nine leaders from Mount Kenya in Kenya Kwanza cabinet. Hawa watu wanafaa kureplace mtu mmoja. Mnajua huyo mtu ni nani? I know Ruto huwa ana calculate vitu zenye zote huwa anafanya. Sasa ndio akaona ati achukue Kindiki. Huyu Kindiki a represent nini Tharaka Nithi. But ni kama haiwa kwa sababu can you imagine jana Kindiki alikuwa na interview, a big interview, but nobody's talking about it. Hakuna mtu anaongea kuihusu. Labda ni Mutahi Kagwe, huyu anafaa kurepresent Nyeri kwa sababu anajulikana. Don't be surprised ukikuja ati ufind out, ukilala uamke ufind out ati Ruto amekuwa the next president. Sasa kwa sababu saizi hata anasema ati result hazitakuwa broadcast. Sasa hamtakuwa mnajua what is happening, like utalala uamke ujipate ati oh, Ruto ni president. Labda kuna huyu Lee Kinyanjui. Huyu aliita watu tugege kwa sababu ati walivote nani Ruto. Anafaa apologize, aseme pole. Saa William Kabogo huyu anafaa kuhelp na nini, to be honest. And don't forget watu wa Lakeside wanasema ati watavote nini Ruto kupunish Wakikuyu. Can you imagine that? Na ni sisi wote tutasuffer. So ni ngumu sana.
Surprise, surprise. The king of vaccines in Kenya is right back in government where vaccines are needed, just like he vaccinated Kenyans when he was Minister of Health. Mutahi Kagwe, we want to remind you ati kuvaccinate Kenyans against COVID was a big, big mistake because it was a Bill Gates agenda. This time round, you're back where you're needed to convince Kenyans to vaccinate their livestock. Is it a coincidence, Kenyans? It is a web. All things are connected. The same man who vaccinated Kenyans on COVID is the same man that has been put where COVID, vaccinating of livestock is needed. Kabogo na yeye amepewa Kiambu a bulldoze. Hautawezana, same same people. Lee Kinyanjui, hamutakaa place moja na Susan, hauta.
Nimeona wameappoint macabinet secretary ya mlima tena. Wameleta Kabogo, Mutahi Kagwe na Lee Kinyanjui. Alafu wakaappoint magavana wengine wakakuwa KRA chairman. Sasa mimi nashangaa. Wale mnasemaga, "Oh, we can do without mlima, oh, Zakayo can do without mlima," wamefika 10. Ni makinya 10, sijui mtasema nini. Zakayo hawezi lala akijua mlima haimsupport. Lakini maoni yangu ni hii. Ona mangĩriũkia Kibaki, hata mafufue Kibaki, we are not boarding. Hata madynasty ya ungane yanaweza ungana vizuri kwanza yakuwe kwa chodo moja, ndio tuwapeleke nyumbani wakiwa kwa one kiodo. It's good that wanaungana, waende nyumbani yote wakiwa kiodo moja. Kama mnadhani mlima ni wale wanakuwa enticed by two cabinet secretaries, sorry, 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 we are not boarding.
Hey, guys, guys, guys. What? Now, Ruto have just confirmed he cannot do without Mlima. Sasa mpaka Wakikuyu wameanza kupewa majob, maminister and what have you. Mumemuonyesha vumbi. Ya kushangaza ni Kagwe amepewa kazi ya wizara ya mifugo. Ndio sasa mlima mkubali mang'ombe zidungwe. Haya. Kipchumba Murkomen naye ametransferiwa. Ameambiwa akuwe waziri wa usalama. Haya. Kabogo amepata kazi. Maajabu haya. Kabogo naye amepata kazi. Amekuwa waziri wa mawasiliano. Okay. Lee Kinyanjui, huyu alikuwa gavana wa Nakuru, pia amepata kazi. Hiyo ni Moi. Ashapata kazi. Ni waziri wa biashara. Kweli mlima umefanya mambo. Na handshake ya Uhuru ni ya Uhuru ndio hiyo imefanya mambo. Habari ndio hiyo. Lakini okay, habari ndio hiyo.
Mulisema siku hiyo mtaenda kutega samaki, hamutatokelezea. Mlikuwa mnafikiria atasikia? Alisikia. Imebidi arudie bibi mkubwa. Kisiasa sisi ndio bibi mkubwa. Inasemekana bibi mkubwa hurudiwa na machozi. Nyinyi mamipango mlisema mtaenda kutega samaki, akasikia karudi mbio.
Kuna mtu mimi nataka akienda hii Christmas afikirie na afikirie tena sana. Anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria, the person wenye Wakenya walikuwa wanataka mwende nyumbani wote, anaitwa Murkomen. Yeye alipelekwa sports.
Sasa akapromotiwa, akapewa the highest seat, the biggest seat in the ministry. Sasa yeye ndio interior. Wewe unapitisha dhono, ukaambiwa ati sasa wewe ni advisor to the president. Moses Kuria, last year Jamhuri, because I'm very observant, all the ministers were given honor by the president. Ile wanapeago during Jamhuri. All of them were given honor. Moses Kuria, you are the only one who was not given that honor. And I raised that issue here. One of you sijui ni pia ama ni advisor akaniambia, wewe acha mdomo, tunajua jina ya Moses Kuria ilikuwa kwa list, ni Gachagua ametoa. Nikamuuliza, you think jina inaweza kuwa kwa list ya president itolewe na Gachagua? Akaniambia, wewe nyamaza, tunajua nani amekulipa. Mimi nikanyamaza. Nikamwambia it's okay, we will not fight. Wewe ndio unajua vizuri uko ndani, mimi I'm out, I'm just doing my research. Nikanyamaza. Now this year came. Hii mwaka Jamhuri, I looked again because I'm very observant. Nikaangalia tena all that list ya Jamhuri because there's something I wanted to know. Moses Kuria, Ruto alipea that honor mpaka watu ambao wanafuata Gachagua, akina Karungo wa Thang'wa, they were given that honor. You are the only one who was not given again. Na wewe unapitisha dhono huko State House at your advisor. Moses Kuria, you are going down the history as the person, the only person who served as the minister and was not given that honor. Moses Kuria, it will tell you a lot. Usione ati kwa sababu ulitolewa ministry ukawekwa sijui upitishage dhono State House as advisor ati nikupendo, my friend. You are the most hated, such that even such a list you cannot appear, you cannot be given even such an honor. Inapewa kila mtu mpaka watu wanafuata Gachagua. You cannot be given by the president. But the only reason Ruto huwa ana make sure anakutoa minister anakuweka pale State House ni usitoke huku nje. Because if you remember very well, you are the one who started this war against Uhuru. They know your mouth is lethal. That's why they have to put you around, but you are the most hated. Brother, wicokagire, wicokagire rĩngĩ brother. Tiga gũkuota. Metagwo mahukuota. Tiga gũkuota mahukuota ohagwo na ngathĩti. Wicokagire, there's nothing for you there. Nothing. I saw you the other day in Murang'a fighting for Kindiki. Ati oh, mutumia ndaumaga gwake, mbembe ikigethwo, a lot of nonsense. Fighting for Kindiki ati oh, you are trying to bring Kindiki as a good person. Bro, bro, wicokagire, you are the most hated in this regime. I tell you for free. By January, go and make mind what you need. Because I'm telling you for free. I know you will tell me, wachana hiyo tu ni mdomo. Or your advisor or peers will tell me, wachana hiyo tu ni mdomo. But my friend, wicokagire, you are the most, most hated. This year, where was Gachagua in that list? Tuambiwe ni alitoa jina yako. Ama mniambie ni alitoa jina yako. And I said those words. But you'll never see that. What I see outside here, you will not see. The same thing I told the day. Wekirire brother. Wekirire brother. Nyamaza. Because this ship is sinking. Sasa wenye wameshikana Uhuru, Ruto na Raila, my friend, it's an opportune time for Kenyans kusafisha hii Kenya. Kusafisha hii Kenya. Moses Kuria. I hope this message gets to you.